Naitwa Edward Philip Mapunda, ni katibu wa Kanisa Anglikana Mkunazini Zanzibar, ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za kanisa. Okay, kwa kawaida ibada ya mavuno hufanyika kila mwaka mara moja, na hii inatokana na utaratibu wa kanisa kwa ujumla wake. Na ili kufanya sikukuu hii ya mavuno ni kwamba Mkristo awaye yote hujikusanya katika kipindi cha mwaka mzima ili kutoa fungu lake katika siku ile ya jana. Na hii inatokana na utaratibu wa kawaida wa kanisa ambao umewekwa kwa kila Mkristo kutoa kiasi fulani cha mavuno akimrejeshea Mungu, ikiwa ni ishara ya shukrani na sadaka yake kwa Mungu kwa aliyomtendea. Hivyo kwa kila Mkristo anapaswa kuwa anahakikisha anatoa kiasi kadhaa ambacho Mungu amemjalia kutoa, ili iwe ni sadaka yake na iwe ni shukrani yake kwa Mungu wake aliyemjalia kupata kile alichopata kwa mwaka mzima. Kama ilivyo neno lenyewe, sikukuu ya mavuno. Na mavuno si pesa, lakini pesa ni sehemu ya mavuno hayo. Kwa kawaida mavuno ni kile kitu ambacho Mkristo anafanya mwaka mzima. Yaweza ikawa ni mazao ya kilimo, yaweza ikawa ni mazao ya mifugo, yaweza ikawa ni fedha. Ni kile chochote ambacho Mkristo anafanya. Sasa kwa kuwa hatuwezi kuwa na utaratibu wa kuhifadhi mazao ambayo ni mahindi labda au mambo yote ya kilimo na mifugo, hatuna sehemu ya kuhifadhia, hivyo tunafanya mnada ili tupate pesa, pesa zile zitumike kwa ajili ya lengo maalum ambalo kanisa limeamua kufanya. Sasa yawezekana ikawa sadaka ile ikatumika kwa mambo kadhaa, ikiwemo matengenezo ya kanisa, ikiwemo huduma kwa wazee, ikiwemo huduma kwa watumishi wa kanisa lenyewe, na namna nyingine iwayo yote itakayoamliwa wakati wowote. Kwa mfano, mwaka jana tulipofanya ibada hii ya mavuno, hela ile ilitumika kutengeneza vikalio kwa maana ya mabenchi. Kwa hivyo tulipeleka huko, na hata ukiangalia, ukifika kanisani ukiangalia utaona kabisa kuna mabadiliko, kuna mng'aro fulani katika vikalio vile. Hiyo ni fedha ya mavuno. Kwa hivyo inatumika fedha zaidi kuliko mazao kutokana na uhifadhi wake na namna ya uboreshaji wake. Lakini mazao yote yanapokelewa, ikiwa ni fedha au kama nilivyosema, kama ni mifugo, ni mazao ya kilimo au kwa namna iwayo yote nyingine. Kwa kawaida huwa tunakuwa na majuma kama manne yaliyotangulia na yanayofuata. Sasa mtu awaye yote Mkristo kwa nafasi yake anatoa kwa wakati wake. Ingawa siku ya jana ndio ilikuwa hitimisho la nini Mkristo anatakiwa kufanya, lakini kwa hali ambayo jana tulikutana nayo ya mvua kubwa ya El Nino ambayo watabiri wa hali ya hewa waliizungumza, kwa hivyo Wakristo wengi hawakupata nafasi ya kuhudhuria. Kutokana na hilo, wanayo nafasi pia ya kuweza kufanya. Kwa hivyo katika kila Jumapili ambayo inaendelea sasa, kwa mfano hii Jumapili inayofuata kesho kutwa, wakiwa na nafasi ya kutoa wanakaribishwa pia. Hatujafunga mlango, wana haki ya kutoa wakati wowote kabla ya kumaliza mwaka wa Kristo tarehe 26 Novemba 2023. Kwa yeyote yule na hasa mtu anayependa kulijenga kanisa, kwa sababu kanisa si la mtu, kanisa ni la Kristo, na mtu awaye yote anayemwamini Kristo na mwenye nia ya kuweza kusaidia kanisa liende mbele anaweza kufanya hivyo. Anaweza akafanya hivyo akitumia akaunti ifuatayo, nayo ni akaunti ya benki kutoka NBC. Akaweza kutuandikia pale, akaenda benki yoyote akatuandikia katika jina hili la Anglican Church Cathedral Mkunazini. Namba ya akaunti ni 021201007547. Akishafanya hivyo atakuwa ametuchangia kutoka huko aliko, na kwa kweli tutakuwa tumemshukuru sana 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 kwa nia na dhamira yake ya dhati ya kuliendeleza kanisa la Kristo, kanisa lenye historia kubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati.
Basi sisi tukushukuru kwa muda wako, lakini labda neno la mwisho tu unaweza ukatoa kwa watu wote ambao wanatufuatia katika mitandao ya kijamii, neno la shukurani.
Kwa kweli neno ambalo naweza nikalisema ikiwa si wosia, lakini neno ambalo tunahitimisha kipindi hiki ni kwanza kuwashukuru wale wote, kwa sababu bila wao hatuna sababu ya kurusha matangazo haya. Sasa uwepo wao, usikivu wao, uangalifu wao kupitia mitandao yote ya kijamii wanayoijua wao na ambayo wanatumia kutuangalia sisi Kanisa Anglikana Mkunazini Zanzibar, tuwashukuru sana na tuwaombe kwamba sisi peke yetu hatuwezi, bali uwepo wao utatufanya sisi tusimame kama kanisa. Kwa hivi waendelee kuangalia, waendelee kutuchangia, waendelee kutupa maoni ya uboreshaji wa namna ya kuendesha online TV kama ambavyo sasa wanapata. Ninawashukuru sana, asanteni sana na kila la heri. Mungu awabariki sana.